Uchunguzi wa kisayansi unaonyesha kwamba tatizo hili mara nyingi hutokea mtu amelala usiku, kwa sababu kama unavyoona mtu anapotembea msukumo wa damu unaongezeka, damu inachangamka. Akikimbia msukumo wa damu unaongezeka zaidi kutokana na kukimbia, na akipumzika, anapumzika, mapigo ya moyo yanakuwa chini. Sasa kule kutembea na kule kukimbia kunafanya walau kidogo damu yani iendelee kukinzana na ile hali halisi ijitokeze. Lakini mtu akipumzika, mapigo yakiwa yanashuka chini, basi damu inazidi kupungua, msukumo. Matokeo yake ndio maana kuta wengi tatizo hili hutokea akiwa amelala, akiwa yuko usingizini. Anatoka anakuta amepata heart attack. Japo hata mtu akiwa anafanya shughuli nyingine za kutembea, ni movement nyingine, inaweza kumtokea ile hali. Kwa hiyo ndio hivyo, inatokea kama mtu amepigwa na nyundo ghafla, pap, tayari ameshapata bana, huyu amepata shambulio la moyo la ghafla, ni heart attack. Lakini vile vile tatizo hili halitokei isipokuwa kama nilivyozungumza kwamba kuna dalili. Mwenyezi Mungu fatabarakallahu ahsanul khaliqin, kwa hisani yake anatupa dalili ambazo zinaitwa indications na vidokezo vya hatari unaonekana mtu kuweza kuathiri na tatizo hili ambalo kitaalamu naita dangerous indications, ambalo dalili zake ni maumivu makali sana ya kifua, hususan katika upande wa kushoto wa kifua, hali ambayo kisayansi tunaita angina pectoris. Maumivu ya kifua yale yanatokea, kisha yanaweza kaenea upande huu, yakaja kaenea mpaka shingoni upande wa kushoto, japo hata kulia wakati mwingine yatokea, lakini mara nyingi yatokea upande wa kushoto. Kisha yanasambaa yale maumivu, yanaweza kuja upande wa mkono wa kushoto na akaja upande wa nyuma wa bega la kushoto. Maumivu makali ambayo yanakuwa kama maumivu ya joto namna hiyo. Hii ni dalili sasa kwamba mtu ana tatizo hili la kupelekea kwenye shambulio la moyo, yani heart attack kama inavyojulikana. Na dalili hizo nilizozungumza za kusambazwa kiwango kidogo cha damu kutokana na mirija, kupunguzwa uzito kutokana na mgando wa sehemu ya ndani ya ukuta wa mirija inayosambaza damu katika moyo, yani coronary arteries. Kitu kingine ambacho dalili nyingine ni kupata tabu ya kupumua, difficulty in breathing wanaita. Anaanza kusikia pumzi zinakuwa ndogo, anatafuta pumzi wakati mwingine, waona. Hali nyingine anasikia heart stabbing, moyo unapata kama kitu kichomi. Kichomi hicho kinaweza kaanzia hapa juu kifuani upande wa mbele, kikasambaa kikarejeti mpaka upande wa bega la kushoto kwa upande wa nyuma, hali ambayo inampelekea mtu kuwa anahisi kujinyoosha, kufanya stretching, anajinyoosha nyosha mara kwa mara, anafanya fanya kujinyoosha shingo, kujinyoosha mabega, kunyoosha mikono ili kuweza kupata nafuu kiasi kidogo kutokana na hali hiyo inapokuwa inamkuta. Dalili nyingine ni kusikia kizunguzungu, dizziness. Wakati mwingine asikia kizunguzungu kabisa, kama mtu ambaye anataka kupoteza kidogo. Hiyo ni hatua ambayo imeshafikia katika kiwango kuanzia hatua ya kati mpaka kwenda hatua ya juu, hizo hali zinachukua nafasi. Hatua nyingine ni kwamba mtu anapomaliza kula anasikia jasho jingi na kwenda kwa moyo mbio. Hali nyingine ni kichefuchefu, nausea wanaita katika lugha ya kitabibu. Anaanza kusikia kichefuchefu na hizo dalili nyingine ambazo nilizozitaja. Hali nyingine anasikia chest tightness, kubana kifua. Umeona hali kama hiyo. Kitu kingine inaweza kuambatana na maumivu ambayo ni nadra kutokea, maumivu ya kichwa. Kwa sababu hali za hizi ninazozungumza za upande wa moyo, kuna hali nyingine ambazo zinaambatana na hali hizi kwa kufanana. Hizi huwa zinatokea upande wa kichwani, ambapo mara nyingi kitaalamu ni sababu kubwa ya ugonjwa unaitwa hemorrhagic stroke, yani kupata stroke, kupooza ambapo kunatokana na mvujo wa damu katika ubongo, hemorrhagic stroke. Na hii inatokana na kitu ambacho kinaitwa cerebral arteriosclerosis, yani kusinyaa kwa mirija inayosambaza damu kichwani. Kutokana na sababu zake ni hizi zinazofanana na hizi zilizotokea katika moyo, ambapo mirija ile inaposinyaa damu inatafuta njia, inapotafuta njia inakuta kuna usinyavu. Sasa ikikuta kuna mzibo pale sehemu ile, kuna kizuizi, basi inasababisha rupture, mpasuko katika mirija inayosambaza damu katika ubongo. Matokeo yake ule mgando wa damu unajitokeza. Kama itatokea katika upande la La ubongo wa kulia, yani right cerebral hemisphere, athari zinakuwa upande huo, na kama inatokea katika pande la kulia la nani la kushoto la ubongo, yani left cerebral hemisphere, inatokea athari katika upande huo kutokana na sehemu gani ambayo athari imetokea. Kwa hiyo nilikuwa nataka kukumbusha jambo kwamba sababu za hizi heart attack zinafanana na sababu za mtu ambaye anapata mvujo wa damu katika ubongo.